Walinzi wa magavana Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa na mwenzake wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi wameondolewa kulingana na viongozi hao. Hadi sasa upande wa serikali umepiga kimya, ikizingatiwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa hili kumfanyikia gavana Joho. Ikumbukwa mwaka jana kama kipindi hiki vile vile yalimkuta kama haya. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Kwa mara ya pili, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi wamejipata kuondolewa walinzi wao, hatua ambayo imewasukuma wabunge wa kaunti ya Mombasa kupaza kauli zao.
Why Joe every time? You know, we are sick. We are getting sick as the leaders of this county of Mombasa. Kila wakati Ali Hassan Joho anafanyiwa vitimbi vya kila sampuli. Kwani kuna shida gani? Ali Hassan Joho is a Kenyan, is a citizen of Kenya. He pay taxes.
If anything is to happen to His Excellency the Governor of Mombasa, then we shall read a lot of malice. We shall read that there is something sinister that has been planned.
Kila mtu ambaye atakuwa gavana anapita wamwangalie kwa macho yake mpaka mahali amempotea, na mwingine ampokee kwa macho mpaka mahali anafika, na majirani katika nyumba zao CCTV zote zielekezwe kwa gavana mpaka siku ile ambayo sisi tutakuja tena. Ikiwa hili jambo hajarudishiwa walinzi, hapo tutatoa sasa njia ya kufanya.
Mjeledi huu unajiri siku mbili tu baada ya wawili hao kumkosoa hadharani Rais Uhuru Kenyatta kutokana na miradi ya maendeleo katika pwani ya Kenya.
Wale askari ambao kila siku wanalinda boma langu, jana usiku walikuja wakachukuliwa wakaondoshwa, na pia wale walinzi ambao wanatembea nao wameambiwa waregee kambini na wapeane mabunduki.
Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusu hili na haijafahamika kikamilifu ni walinzi wangapi walioondolewa, wakati viongozi kutoka pwani ya Kenya wakitaka wakazi kumlinda gavana Joho. Lakini itakumbukwa kuwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery amewahi kuicheza zeze hii.
You can't challenge the government, hata kama wewe ni nani. And more so when General Nkaissery is in charge of security.
Na tunamuuliza Nkaissery ako na shida gani na Ali Hassan Joho? Is he competing with Ali Hassan Joho? Ama aje asimamie ugavana Mombasa County wa compete na Ali Hassan Joho? Because each and every time anaambiwa, oh, security imetolewa. Oh, security imetolewa. Why? What is the reason? Kuna nini? Kuna njama gani hapa katikati?
Ni lazima ujue majukumu yako, ni lazima ujue katiba inasema nini, na hii nchi inapelekwa na sheria, haipelekwi na suluhisho ama wazo la mtu mmoja.
Mara nyingi imetokea baada ya malumbano fulani. Nafikiri kwa haya ya leo ilikuwa ni malumbano ya juzi baina ya gavana nafikiri wa Mombasa na rais alipokuwa anafungua ile daraja pale.
Gavana wa Mombasa yupo nchini Ghana, na kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hili huenda limesababishwa na joto la kisiasa katika pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.